New Year, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm so happy I've reached 2025. This is the first show ever in this year 2025 on TikTok. And I open a show. This is the show we do every day with Gulf Team Strong. If you are facing any challenge, you are on the ground, you come, you share your story. We laugh a little bit. Rosette, hi, how are you? So I'm so happy, Mama Firstborn Salome Wafula, you're welcome. So guys, the Lucky Mom is here and I'm so so happy because nimefika mwaka mpya, mambo mapya, mshene mpya. So where are you getting me from? Enyewe nimemiss TikTok kabisa. So you can just tap the screen, share the video. If you have any question, you can ask. We start our show ikifika 2K likes tunaingia. So ikiwa uko na story ya kutuambia, unakuja kwa show unatuongelesha. Nyarash anasema the Lucky Mom Debra, hi hi, how are you? Tumekumisi mami, nimekuja. By the way guys, nilikuwa mgonjwa lakini nimepona. Happy New Year Fanis. Nimerudi nikiwa na nguvu. Hamjaniona sana kwa mtandao lakini nashukuru Mungu. I serve a living God. That is why niko hapa leo. So unanipata ukiwa wapi? Let me know. In this show we don't listen watu wakikuja hapa kulialia. Hii show sio ya kulialia, hii ni show ya kuchekesha. Unatuambia experience yako kwa ground kuko aje. Magift anasema happy new year darling, happy new year Christine Kerubo, that is my sister. Happy new year. How are you my dear? Karibu sana kwa show. So nimefurahi sana. Mama Firstborn anasema mimi na watch nikiwa Oman. Watu wa Oman mubarikiwe sana watu wa Oman, you are strong ladies. By the way, I want to appreciate your effort guys. Ni sijakuja kwa update but I already nilikuwa nimeweka nani amerudi nyumbani, alikuwa anaitwa Gloria Jemel. By the way, kama kuna watu nimeona wako na umoja ni watu wenye wako Oman. Mama Alpha anasema happy new year from Oman Saham. Watu wa Oman, they are united. Guys, I want to tell you people in Oman wako united kabisa na nimefurahia na umoja wao. We were doing the case of Gloria Jemel. Alifika nyumbani, of which we are very happy for that. But wacha niwaambie kuna wasichana walikuwa wamesafiri na yeye. Wakati aligonjeka airport walimuona. Then wakati waliona amelemewa kutafuta ticket walichanga. Guys, watu wenye wako Oman kuwa na hiyo spirit. I am encouraging you guys, you form a group. Kama kuna watu wa Oman and you need to form a group, mnaweza niambia nitawaunganisha. Like if hamjuani, ukuje kwa inbox yangu niambie like mom, mimi niko Oman. By the way, I think that is the best thing I'll do. I'll just combine wale watu wenye wako Oman niwatengenezee group yenu. Because ni realize nyinyi watu mko na spirit of unity. Hiyo ndio kitu ilinishangaza. Yes, kuna watu wamefanya kazi Saudi Arabia kwa muda mrefu, they are over 100,000. But wale watu wenye walienda Oman, they were few, they were around 40 people from the same agency that took Gloria na waliamua kumchangia. Mungu awabariki sana. So watu wa Oman mubarikiwe sana. So if you have something to tell us, kuwa tayari, tuko karibu, niko karibu kupandisha watu kwa guest. Nitajaribu kuongea, niko na nguvu, niko na energy, wacha niwaambie, sio niligonjeka hadi nikashindwa kuingia live. Na Bokoza Shalom anasema happy new year Mama Debra, happy new year. How are you? Beatrice, you are welcome. So guys, share the video, tap the screen and then tuanze show. Kabla sijaendelea, I want to share something Kuna kesi nilikuwa nimesikia. Happy New Year, Mom Lilian. Hi. Kuna msichana alikuwa amewekewa pesa na bosi wake ya 1 year 7 months. This one goes to those people wenye wanaamini Waarabu kuwa wanaweza kuwawekea pesa ndio wawatumie wakimaliza contract. That is a red flag. Network yako inasumbua, pole sana. There is no boss anaweza kukuwekea pesa ya miaka 2, 1 year 7 months like that case niliambiwa ni ya Mamake Junior. Happy New Year, mama. Ni ya 1 year 7 months. Boss alikuwa anamwekea pesa, then sasa akaanza akakuja kwa magroups, akaanza kuambia watu, "Oh, unajua mimi niko na pesa mingi, boss wangu ameniwekea pesa, nataka kushare hii so that mtu mwingine asijipate kwa hiyo situation." So akamwekea, akasema anamwekea pesa 1 year 7 months, like alimuonyesha kuwa yeye hana watu kwao, hakuna watu wanatamani hiyo pesa yake nyumbani. So akawa anamwekea hiyo pesa, ni kumwekea in quotes. Huyo boss alikuwa anajua Kenya anafanya vizuri. So vile alimwekea hiyo pesa ikafika after 1 year 7 months akaona sasa ule demu vile aliingia kwa groups akaanza kuambia watu, "Unajua boss wangu ameniwekea pesa ya 1 year 7 months." So watu wakaanza kumchanua, wakamwambia Muthoni, thanks for the follow. Wakamwambia kuwa hiyo ni red flag, hiyo pesa hutawahi pewa. So akaanza kuchanuka, akaanza kuitisha madamu wake hiyo pesa, akamwambia, "Mi nataka pesa yangu ya 1 year 7 months." Lili anasema, "Glory back to God, amen. Kwani ukuwa na mahitaji." So that is what I'm just trying to share, ndio watu wasionyeshe Mwarabu kuwa wewe hauna mahitaji nyumbani. Hasa udem ikafika hiyo 1 year 7 months, akaambia bosi wake anataka pesa. Boss akamwambia, "Sasa tuna travel, tunaenda bet mama na kupeleka kwa mama yangu and then nitakuwekea pesa kwa bank." Hiyo msichana alikuwa Dammam. Kumpeleka Dammam akamwacha kwa hii inaitwa zinaitwangwa septic ama Coptic. Hizi mabasi. Akamwacha pale, akamwambia acha aende kwa choo. Alimbeba na gari yake na akamwacha pale stage kama amezubaa. Na hivyo ndio huyo madam alipotea, hakuwa amemshikia ikama, hakuwa anamlipa, alikuwa anamtumia vibaya. So ukiona boss akianza kukuambia, "Oh, nitakuwekea ikue mingi," wewe pokea ile kidogo yako. Okay? Pokea kidogo yako. Lili anasema, "Happy to see you, mami." Happy to see you too. Pokea ile kidogo yako, usiseme ati mtu atakuwekanishia ikue mingi. Watu wafungue bank accounts, ukienda kufanya kazi Gulf, unawekewa pesa yako kwa bank. Geta anasema, "Happy New Year." So you can send your request. Tumefika now our 2K likes. If you have something to tell us this good in new year, utuambie, we learn together. So I'm receiving guests. So ikiwa wewe ni mwenye unawekewa pesa na bosi wako, think twice. Kisikurambe mapema na mapema. For the great work you are doing. Thank you. Aha. Naweza furahia sana watu wanakuja hapa. Hapa ni kupiga story. Hapa hakuna kuelezea shida zako. Shida zako utakuja kwa inbox. Hapa ni kuongea tu, tunapiga story ya kawaida, unatuambia ground kukoaje, penye unafanya kazi. And then naweza penda tukianza mwaka na watu wakifungua kamera, at least tunajuania hali. Usiongee ile kitu itakuletea shida, maana sometimes TikTok they record highlights. So usiongee kitu yenye utakuja kusema like, "Mama, toa hiyo, sikuwa nataka hiyo." Usifanye hivyo. Yeah. So Rosette, Faith Ongeri, mambo Rosette?
Yes. Poa sana.
Karibu kwa show na mfungue kamera mtupe story.
Niko poa.
Fungueni kamera mtupe story.
Mimi sina story, mi ni mgeni.
Hapa
Saa hii tu ndio nimeingia.
Umeingia wapi?
My first time kuingia live.
Karibu, si ufungue kamera basi tukukaribishe na makofi.
Kwani sijafungua?
Ah, bado.
Mi naona yangu imefunguka.
Uko sure hatuja kuona, imagine. Hebu guza vizuri hapo.
Mbona mi najiona?
Uja save, guza hapo pa kusave.
Oh,
Yes.
my first time kuingia. I'm so happy.
Karibu sana mambo. Karibu. Uko wapi?
Mimi
Eh.
mi niko Kingdom.
Kwani unakaa kama uko hospitali ama hapo ni jikoni?
Hapana, sini hapa ni mahali tu nakanga kwa room yangu, si hospitali.
Kwa nini unaogopa? Hapa unakaribishwa, unakuja na nguvu kama team strong bazee, umevaa hiyo tag. Hata ukikuwa mgeni unaongea tu kitu yote ile yenye iko kwa roho yako.
Mi nilikuwa nawishia tu a happy new year.
Umekaa hapo kwa Ah, thank you so much. Happy New Year to you. Umekaa hapo kwa muda gani?
Sahii ni one year.
Eh, manze hata umefika.
Hmm?
Unametameta? Unametameta
Hii ni simu tu.
Simu gani na umejishuka smart?
Sasa ni lazima ujitetee, hata sijamalisha ni tu ya huku mbele, alafu huku imebaki tu hivyo.
Guy, sasa vile unajishuka hivyo uambiwe wewe ufunike kichwa.
Naambiwa nifunike tu saa hizi ndio nimetoa hii kofia yangu, madamu ameenda kulala, ametoka job saa hii. Saa mi niko na watoto na mi nikasema acha tu nitoe kidogo kidogo, at least.
Eh. Unaona vile unapea watu pressure. Unajua kuna watu hapo nashangaa, I wish ningekuwa na hiyo nywele. I wish ningekuwa najua kujishuka.
Hata mi sikuwa najiwanga, nilianzanga tu polepole hadi saa hii nashika sasa.
Na uko na watoto wangapi hapo? Unalea watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Watatu.
Wasichana wawili alafu kijana mmoja. Wasichana wawili ni wakubwa. Sasa kijana ndio mdogo, nilikujanga nikampata kako kadogo ka 7 days.
Eh. Ah, sahii anatembea nadhani ama ndio anang'ang'ana.
Anatembea, alitembeanga na 10 months. Asaf kang ako tu hapa.
Usimutuonyeshe sisi. Usimutuonyeshe sisi hatutaki shida. Hapo sitaki kukuona kwa jela useme nilimleta kwa Lucky Mum.
Ni sawa.
Wewe hao watu wanakuanga wabaya ma. Sisi tuwaambie sasa, ambia ule mtu mwenye anataka kukuja Kingdom. Unamuadvise aje? Like maisha iko aje?
Okay, mi kitu naweza sema huku Kingdom ni kuvumilia tu, maisha si rahisi. Alafu kitu ingine, vitu mob unaangalianga tu unanyamaza, usiwe tu mtu ni yule anakujanga juujuu na mahasira. Yaani vitu mingi unaangalia tu hivi unasema it's okay, bora tu unajua nini ilikuleta huku, just that you focus na kitu yenye ilikuleta huku, lakini mambo ni mingi.
Marco, thank you for the rose. By the way, hasira ndio umesema unasikia Mkenya mwingine alitandika Waiguru, mambo inaendelea kuwaka moto. So ikiwa unaona kitu ya kukasirisha, hasira kwanza urudishe chini.
Unarudisha tu chini. Ni heri tu hata uingie kwa rumu yako ufunge ulie, ukimaliza ndio utoke. But ukijibisana na wao maisha si rahisi. Yaani tu ukuwe ni yule mtu mwenye ako na uvumilivu. Unaangalia mambo unaona it's okay, umefanya hivi ni sawa.
Wewe umewahi Wewe umeilia?
Tena msikuwe mnakuwa
Wewe umeilia? Wewe umeilia?
Kulia ni kawaida.
Umewahi kulia?
Ni kawaida. Si ndio?
Hiyo smile yenye unaonyesha hivi mtu anaweza shangaa ati umewahi lia, kuna siku ulilia.
Sasa sisi ndio tunalianga kila siku. Unalia na una smile na maisha inaendelea.
Nina hope wale watu wa kuangalia wanaona hapo, watu wenye wanasema oh, watu wanalia hapo, kuna kulia ni kamera tu, si unaona hata ametoa kofia, si ukimwona saa zingine kama amevaa kofia huwezi jua ni yeye. Yaani kuna vitu zingine unaficha, maisha iendelee.
Ndio. Yeah.
Eh, hiyo kofia yako imeona shida mwaka mzima.
Ndio hiyo pesa yangu. Mwaka mzima.
Na challenges zingine zenye umai face kama housemaid ni gani? Tunajua maisha haiwezi kuwa bosses hawafanani. Like umai face challenge kama gani?
Ni mob, lakini sasa huku mimi kwangu ni njaa tu kushinda na strong tea.
Wewe unakaa mtu wa strong tea kweli Faith?
Siwache nikuonyeshe leo ndio ikikombe.
Ama
Leo ndio nimepika chai.
Si unaona, lakini huonekani kama mtu wa strong.
Alafu ndio hii sabuni na Ni kuweka stress kando.
Kabisa. Uko accept tu maisha, kama ni strong tea imekuja ndio hiyo. Like ni njaa njaa. Pia kuna wenye wana watch maybe hawajakula. Maybe you are not alone, maybe Faith ako hapa. Kuna wale watu wa kulialia chakula. So ukipata hata hiyo kidogo unashukuru Mungu.
Ni kushukuru Mungu by the way.
Yeah,
Na kama leo, kama tuseme leo ni Monday, kesho haitakuwa Monday, masiku inaendelea tu kusonga. Na pia hatutaishi huku milele.
kabisa. So far kabisa. So relationship yako na watoto iko aje?
Mimi niseme tu hawa wananga shida. Si unaona kama hawa wakubwa, mkubwa ako 11 na mwingine ako 9. Au sikaangi na hao sana. So mwenye nakaa na yeye ni huyu mdogo.
At least wanakuheshimu.
Yeah.
Okay. So at least tume nini, so umepatia watu advice wakikuja wavumilie. Challenges ni kawaida. I know kuna watu wamefungua macho na hii Januari ndio maybe watu kazi zitaanza kuonekana. So we are just sharing experience kutoka kwa ground, watu wajue what to expect. So by the way, nataka watu waanze kuelewa hii show ni ya nini. Like tukikuja kwa hii show huwa tuna share experience, life ya kawaida ya maid wa kawaida, ni nini inafanyika kwa Gulf countries. Ndio mtu kuna vitu zingine huwezi pata kwa mtandao unless umesikia mwenyewe akiongea from the ground. So Faith, umekaribishwa.
Thank you so much.
Umekaribishwa. Sasa hautakuwa mgeni, hautakuwa mgeni kesho, umekuwa mwenyeji. Wacha tulete hapa Rosette na yeye atupe experience. Asante Rosette, mambo?
Okay.
Poa,
Karibu sana, karibu kwa show.
niko poa, wewe uko aje?
Mi niko poa kabisa. Uko wapi?
Oh, niko Kingdom Saudi.
Eh, na uko na smile we. Si utupe mazuri ya mwaka mpya.
Huko hakuna mazuri, ni kupambana tu, si kurahisi haki.
Eh, umekaa kwa muda gani?
Huku 6 months. Tell Husna. Tell Husna, okay? Go tell Husna.
Huyo mtoto hataki kuongea na sisi ama amechoka?
Kuna tu challenges mob tulile. Anataka maziwa na mwenye anafaa kumpea maziwa ako huko.
Kwani mko wangapi?
Tuko wawili, mwingine aliletwa juzi juu ya watoto. Nilikuwa nafanya kazi, watoto wanasumbua, unasikia mpaka kulia.
Hukulia?
Niko strong sahi. Nilikuwa nalia lakini niko strong. Watoto wanakutusi, wanakupiga.
Hadi ndio
Hmm?
Hizo ndio mshene tunataka watu wenye watoto wanawapiga, hiyo ndio mshene tunataka. Ukipigwa unafanya nini?
Si pia mi nawapiga back. Niliwapiga. Sahii wananiogopa. Ni ile tu najifanya mchezo. Ile anajifanya anakuja kukupiga ati mnacheza na anakupiga kofi serious, pia unajifanya unacheza na wewe unampiga. Alafu mnacheka hata rudi tena.
Lakini yeye anafikiria ni mchezo, lakini wewe uko na umeweka grudge.
Eh,
Dunia si iko na maneno. So hiyo nguvu yenye ulikuwa unaongeza ilifanya wakasema maybe hapana, leta mtu mwingine.
Jua bongo uchungu, anadhani mnacheza, mwekelea pia kwa mkono, unasema tunacheza.
Mm.
Kutoka hapo wajai nini tena. Sasa wakaleta huyu mwingine juu mimi nilikuwa wanasumbua, unapika mtoto hata anaweza chomeka uletewe shida. Sasa walileta huyu mwingine, sasa waliona mama yao aliona kama mimi sifai, sijui nini nini, azini watoto tu wako na vituko. Sasa wakaleta mwingine, sasa huyo mwingine tena hata hajakaa mwezi wanataka kumrudisha juu yeye sasa ndio wasi.
Eh. Anapigwa akilia ama yeye anapiga back.
Ajali yeye hata ajali anakaa tu kila sana simu yake, ananiambia yeye ziacha simu yake ati analinda watoto. Ni Muganda. Hmm? Tell Husna to give you nana, okay? Go tell Husna.
So umeshakuwa mama yao, kumbe hata ulikuwa unawapiga nyinyi mlikuwa marafiki,
Sasa ndio hata sahii hata walimleta but bado tunacheza.
wamekupenda sasa.
Wananipenda hata kuliko wakiwaita wanakimbianga wanakuja kwangu. Sasa ndio Waiguru ana mind nini, anasema kumbe nilikuwa nakaa na watoto wake vizuri.
Ulikuwa sawa.
Sasa yeye alisema anakuja kumrudisha kwa ofisi.
Eh.
Ako na vituko kama jana ati anataka tupigana, anataka kunimwagia chakula moto.
Ninacheka na hasira kwa sababu nasikia hasira yangu imepanda tayari. Alafu huyu ni maid mwenzangu ati anichome mimi na chakula.
Walai,
Ati
juu ile unajua sasa mi nimekaakaa hapa niliambiwa nimfunze kila kitu. Sile ako tu rude ukimuita ana yani ni kama anataka tu vita tu kila saa. Na mi na vita mimi hapana.
Umejaribu kumshika kidogo, umejaribu kumfinya kidogo, umejaribu kumfinya kidogo hata na mkono hivi kidogo.
Jana si tulifinyana.
Hapo sasa nakuwekea tick. Unajua hao watu baadhi saa zingine wanakuanga na maneno.
Eh,
Au majirani wetu wanakuanga na maneno hadi unashindwa kwani kunaenda aje?
jana tulifinyana juu ile kumuita mi nili, mi nilimfinya juu nilikuwa najaribu kumuita juu venye anafanya mimi kushika Clorox kila siku mi ni bambi.
Hata nani alishinda? Ah,
Sasa anachukua supu anamuita, akageuka na chakula ati nini anataka kuni mimi nikamweka kofia uso pa akaeka chini anataka kunimwagia chakula, nikamwambia jaribu, akaeka chini chakula, nilimgwara uso, alishinda na makolgate tu uso mzima.
ah. Kumaanisha wewe utashika huyo Waiguru, watoto, Waititu utaandike tu barua.
Na
Unajua sometimes iko
hapana, ni venye nilikuwa nimemuavoid for long. Nilikuwa ushai avoid mtu na anakutafuta tu, ila anachukua hizi kuku za watoto anapika, anakula na mtoto analia, ile kwenda kuchukua ananishika mashati juu ya chakula.
Queen herself, thank you. So sasa wewe unafaa kumwonyesha vile inafaa kukua, na ndio naambia wale watu wenye wanafanya kazi, by the way, usipee mfanyikazi mwenzako chance ya kukuhangaisha. Self defense inatakikana. Kama hukuweza kujidefend angekuchoma. Unajua hivyo, wewe ndio ungekuwa na hizo ma Colgate. Wewe ndio ungekuwa unajimwagia hizo, kujipaka hizo ma Colgate.
We mi
Sasa
Nilimfinya tu.
sasa mulimaliza sasa kumaliza aje? Sasa ilisolviwa aje?
Hata hatukuulizwa anything, but Waiguru aliona kila kitu kwa kamera juu sasa yeye pia mtaki juu hata akimuita aendi, akimwambia afanye hii afanyi. Sasa yeye alimwambia tu atamrudisha tu kwa ofisi leo akitoka kazi.
Mpaka kuna mtu anakuita Rosie mtu wangu. Kuna mtu hapo hivyo mmeingiana hadi ameamua sasa we ni mtu wake. By the way, hivyo ninatakikana mtu akuonyeshe heshima so long as mnafanya kazi mahali pamoja, kila mtu ajiheshimu. Because nakumbuka last time kuna mwingine pia alikuwa anapeleka umbea kwa Waiguru.
Unajua
Alianza kufyeka Mkenya mwenzake, huyo alikuwa Mwethiopia, alianza kufyeka Mkenya juu alikuwa amepewa mamlaka kwa hiyo nyumba. Na ule vile alijidefend, wote walimalizia hospitali. Kutoka hospitali Mkenya akarudishwa nyumbani, Mwethiopia akabaki. Sasa wewe ni kama umekuwa Mwethiopia, huyo mwenzako atarudishwa, wewe utabaki.
Hata before hapo alikuwa tu amesema atamrudisha juu hata hajamaliza hata months, hajamaliza hata mwezi mmoja hapa, but vituko. Lakini mi nashuku ni venye aliniona, unajua mi ni kadogo, mi niko na mwili kadogo, so aliniona kama mtoto. So the first day aliingia kwa hii nyumba akaniambia ati na unakaa mhumble aje, uko na simu kweli? Mi nikampimia tu, nikamuuliza mbona unaniambia nakaa mhumble? Ati umenyamaza tu. Nikanyamaza tu kumpimia. Kutoka hapa hata nikimfunza hata kupika hataki, yani hataki. Ananiona tu mi ni mtoto, sasa nitamwambia nini?
Radhi anasema sauti yenye napenda kusikia, good afternoon like mom. Good afternoon. Don't judge a book by its cover. Lakini si ulimwonyesha wewe, sio vile alikuwa anakufikiria mhambo, si ulimwonyesha? You proved her wrong.
Juu mi nilikuwa na muavoid, nilikuwa nimemuona anataka vita kutoka tu kitambo, namuona tu anataka vita. Kama unaweza pigania chakula, chakula kitu yenye umepata hapo, na tena ni ya watoto, si ati ni ya sisi mashagala kukula, ni ya watoto. Nachukua tu kupea mtoto, anataka yani anataka tupigane by force. Nilimwambia mi siwezi pigana juu ya chakula, I'm sorry. Nikachukua nikapea tu mtoto. Sasa jana pia akanitafuta, mi nikaona tu mi huwezi, lazima tu tuonyeshane.
Mm.
Alishinda na macolgate huku akingoja ati Waiguru amuulize, hakumuuliza anything.
Ona huyu anasema ungeuma mdomo ndo akuogope. Sasa utauma mtu mdomo aje? Na kama mtu ni mgonjwa unauma mdomo kwa nini? Si huyu anatumia mangumi, si ni kumfinya tu, unatumia hiyo mkono yako unakula kuku, si ni za kazi gani? Inakuongezea energy. Unafinya tu kidogo hivi, anakuheshimu na maisha inaendelea.
Kama hebu niambie mam, venye tu, sasa sisi wote ni mashagala kwa nyumba na si tukidili na watoto na kupika, imaanishi uende choo unanyesha, uende umwage damu choo alafu uache hivyo. Kutoka akuje kwa hii nyumba ajai flush choo, anaendanga napata tu makojo yake, unamwambia muende na yeye kwa choo ndio flush. Huyo ni mtu unaweza kaa na yeye hata kama
Kwani amekuwa kama watoto wa au watoto wapo, na hata kuna watoto wengine wako na adabu.
ndio nilishangaa anaenda choo aflash, anaenda choo flash ndio muende. Mi naye nilikuwa namuita, tunaenda naye mpaka kwa hiyo choo, ana flash nikiona.
Hii, hiyo ni
Juu hata nilishangaa anachukua nini hii pad ametumia ananitupia hapo chini ati mi niokote. Mi nikamwambia tu before tufike tu, sasa day yenyewe ndio jana sasa tupigane. Anachukua pad ananitupia hapo chini. Mi nikamwongelesha tu kwa uzuri, nikamwambia we chukua pad yako uende utupe hii nje. Hakuongea na hakuenda kutoa. Mi nikavaa gloves vizuri, nikachukua pad nikaenda nikamtupia kwa kichwa, nikamwambia apeleke tu nje.
Hata nilikuwa karibu nikugonge ngumi, nimefikiria ati saa ulibeba ukaenda kutupa. Nilikuwa karibu nikukujia hapo nikuvurute. Nilikuwa nimekasirika.
Ai, ai.
Nilikuwa nimesweat tayari.
Hebu nikuruhusu nifikirie.
Mi ni Mkenya, we siwezi. Nilimtupia kwa uso, nikamwambia ipi unangoja niende nikutupie nje. Ai.
Na ni vizuri umesema hiyo story ya nini?
Story ya pad. Niliwapea story ingine asubuhi wenye hawajawatch hiyo nini video. Msichana mwingine alikuwa anatoa padi yake. Alikuwa anafanya Saudi Arabia kutoka 2017 hadi 2019. So unaona hizi always zikitumika unapata iko na damu yenye iko fresh. So yeye alikuwa anaekanga kwa bafu na hakuwa anajua vile ilikuwa inapotea. So akienda ati asubuhi ataenda kuitoa haipati. So kumbe Waiguru wake alikuwa anamngoja, alikuwa anamtime, ni kama alikuwa ana keep on kucheck hiyo dustbin ya bafu kama iko na always. So akienda pale anachukua hiyo dustbin, yani anafungua anachukua hiyo padi kama iko na damu anafinya kwa container ingine kwa jar iko na tumaji, anafinya ile damu inatoka, alafu anapotea na hiyo nini, yeye mwenyewe anaenda kudispose hiyo used always. Sasa huyo msichana hakuwa anajua mpaka wakati alimaliza contract akaongeza miezi kidogo juu, ndio alikuwa anaona kama anakaa tu vizuri. Sasa siku moja after ameongeza hizo nini hizo miezi akanyesha, akaenda akaweka hiyo nini, hakuwa anajua vile hizo pads zilikuwa zinapotea na hakuwa anajua anafaa kuuliza nani. Sasa akaacha padi yake akaenda kulala, lakini tena akarudi kwa bafu. Sijui alikuwa amerudi kuenda kufanya nini, but alisema nilikaa tu kidogo kwa room, kurudi akapata sasa Waiguru tayari ameingia sasa kwa bafu, amevaa gloves vile umesema hizo magloves zako ndio imenikumbusha. So ameshafinya hiyo padi yake hivi na ako kajaa kako na damu. Sasa hiyo maji like imenyonya hiyo damu yenye ilikuwa kwa padi. Ule Waiguru akamwangalia tu na hakumuuliza kitu chochote, na huyo msichana sasa akashindwa, ninamuuliza nini sasa, eh? Na kuna mtu anasema kwanza sahii mkuwe careful wakati tunakaribia Ramadhani. Kumbe uchawi ni countrywide. Huyo Waiguru ni mchawi. Nimesoma soma tu hizo nini. Sasa huyo msichana huyo Waiguru hakumwambia kitu chochote. Kesho yake alikatiwa tiketi, akaenda nyumbani, akaenda nyumbani the following day jioni, akafika Kenya. Kufika Kenya periods zake zikapotea. Alikuwa na mtoto mmoja. Baadaye aliongea na mimi alikuwa anashare na mimi hiyo story jana. Aliniambia hajawahi conceive, ako na mume lakini hajawahi shika mimba. Amejaribu kwenda kwa madaktari, anaambiwa uterus yake imeharibika. Huyo anasema ya nilisikia hiyo story. Sasa nilikuwa naambia watu, by the way, angalia vile una dispose hiyo your used pad. Ukitumia jaribu hata kama ni kutafuta juala, juu huko juala zijakataliwa kama Kenya.
Mi,
Chukua hata kama utalala na padi yako, ile saa ya kwenda kutupa ile takataka kubwa ile yenye inakuanga pale jikoni. Hata kama utariski uweke mkono yako kwa hiyo takataka kubwa, lakini uhakikishe umeficha hiyo padi yako vizuri because huwezi jua. Hasa kama huyo msichana ni mjinga tena, hata kama ulitumia glove, siku ingine usishike padi ya mtu na mkono. Huyo msichana ni mjinga, ungeiwacha hapo chini umshike mkono ye mwenyewe. Chukua padi ya mtoto yake na uweka kwa bathroom, ndio ujue kama padi hutolewa na Waiguru.
nilimwongelesha
Lakini usishike
nilimwongelesha hakunisikia.
siku ingine usishike. Watu wengine wako na mashetani. Sasa hata vitu zingine ni uchawi, mtu anakulazimisha ufanye kitu yenye hutaki. Ukiona next time amewacha, unamchukua, unaiwacha hapo chini, unamleta, hata kama ni vita, akuja aokote mwenyewe. Unaweza sema huyu ni so watu wa kutupatupa always ovyo ovyo, you need to be very careful by the way. Hiyo lazima tuambiane ukweli because huwezi jua nini ita happen next. Yeah. So Rosette,
Zangu nalalanga nazo. Hmm? Zangu nalalanga nazo kwa room.
that is the only
Nikipeleka takataka nje natoka nazo.
unaona, that is the only thing you can do. So guys, mimi nimependa vile Rosetta ana act. That is what people should do. Kiwa team strong, mtu asikudharau vile anakuona. Unajaribu kujipigania, hiyo inaitwa self defense. Lakini usijifanyie self defense kwa Waiguru unless kama Waiguru anakudunga kisu, lakini Waiguru hana nguvu, naweza guza upate mtu ameanguka.
Ah ah. Hata najua mi sinanga maneno nakwanga tu nimenyamaza. Mi na akiniambia kitu nasemanga tu okay nafanya. Tujaipelekana na Waiguru. But huyu msichana Ndiye yani ushaiona una mtu una avoid kitu lakini mtu anakuforce ufanye.
Na kupush kwa wall. I know. I know. So
Unajaribu kumavoid but yeye anataka tu, anataka. Maybe sasa alidhani mimi ndiye ataniharibu, atanichoma na chakula.
nataka vita.
Sasa mimi ndio aniache nikiwa na alama, ndiye aende aseme huyo Mkenya nilimfunza adabu, at least anaenda na ushuhuda kwa uso.
Kwa hivyo sasa hata wewe ulikuwa ni hasira ulikuwa nayo ya Christmas pia ama na wewe ulikuwa na zako?
Nilikuwa na hasira juu mimi ndio natumia hiyo Clorox. Unajua sink za huku ukiweka hii tea bag hizi zinachenjisha hizi masupu za nini za kuku zinatanisha inakuwa ye inabidi imetumia Clorox kutoa.
Ah, ah.
Sasa nikimwambia jaribu venye tu mkali anataka, wewe unaweza fanya nini?
Anakataa. So at least tumelearn kitu kutoka kwako Rosie. Kuwa na hiyo roho, usichezewe na binadamu wa kawaida. Ngoja naongeza sasa namba 3 hapa. Usitoke, tuko hapa kwa show tunang'ang'ana. Huyu anaitwa nani? Katish. Hebu pronounce jina lako wewe peke yako. Isiharibu.
Ni hiyo tu, ni hiyo tu Katish.
Eh, mambo.
Poa sana.
Karibu sana kwa show.
Thank you Lucky Mom. Uko aje?
Upe mshene, tuko hapo kwa mshene ya mwaka mpya.
Ai, mi huku kwangu kuna kuwaga tu kupoa tu. Wasichana ndio walikuwa wanataka kuniletea kiherehere. Niko na visichana wakubwa sana hapa wa mama.
Watu wa mute, nimemute Rosie ama watoto wake ndio wanalia. Kuna mtu anauliza ati wanakaa kwa na wasichana wanatumia dustbin moja. Utatupa wote the same. Si nini baada yako wacha ikuwe rafiki yako ujue vile utaiweka uidispose mwenyewe. Hivyo ndio naweza ambia tu. So Katishi, umekaa hapo for how long?
Sahii niko na naenda kumaliza mwaka.
So far experience yako imekuwa aje? Mama Nyambura, happy new year.
Kwa hapa kwangu wasichana ndio walikuwa wamenileta mbio. Kuna wasichana wakubwa, kijana ni mdogo 15 years.
Mm.
So msichana yule mkubwa ako na 35, wawili wameolewa, wengine wawili wanashindanga huku, mkubwa na mwingine mdogo.
Mm.
Hao ndio walikuwa wananileta mbio, lakini siku yenye niliwaonyesha kivumbi hawakuamini kaa ni mimi, walikuwa wanaona tu nikismile tu.
Si utupee mshene kidogo vile walikuwa nakuleta mbio. Na reaction yako vile ilikuwa.
Sasa hao wasichana walikuwa wanakuja hapa kwa room, mi nimelala tu venye tu nimelala, then nimepanga tu manguo vizuri pale kwa kiti.
Mm.
Wanakuja wanatoanisha hizo manguo, wanaweka chini kwa carpet na wanaenda. Mi nawaangalia siwaulizi kitu. Wanaenda wanaambia mama ati wamekuja kwa room, wamepata nimelala na watch TV. As you can see hapa kwangu kuna TV.
We, watu wengine wamefika.
Nikamwambia nikaambia mama, wewe ukitaka nikamwambia wewe ukitaka kuja udisconnect hiyo TV. Mi sina haja na TV by the way, na si hata sijaifungua hiyo TV tangu niingie kwa hii nyumba yako. Na hiyo time nilikuwa na miezi 3 sasa.
Mm.
Sasa msichana mmoja mwenye ni lawyer akakuja hapa sasa akanipata tu na fold manguo na yeye akatoka toka akaenda kuita mama sasa, akamwambia ati msichana amelala. Hata aliniita Shagala, Shagala amelala. And the way I hate that name, naichukia.
Unataka kuitwa Waiguru ama?
Nilisikia tu nikiwa hapa.
Katish.
Ah, kiite jina yangu, Usiniite hiyo jina, niite jina langu.
Unataka kuitwa Waiguru?
Unanijua jina langu, mko na makaratasi zangu, niite jina langu.
Eh,
Akakuja hapo akanipata tu nimekaa tu chini na fold manguo. Akaita msichana, akamuuliza, na si umesema fulani alikuwa amelala?
eh,
Alikuwa amelala wapi? Sikumjibu, nikangojea wakaenda. Kutoka nje na mimi nikawafuata sasa. Kuwafuata nikaambia huyu msichana, sikiza, nimekuja kufanya kazi hapa, na kama unitaki, enda pale kwa mlango ushout out unitaki, nitaenda. Na so far si wewe unanilipa, nalipwa na mamako. Akaenda akaambia mamake venye nimemwambia. Uzuri kwa hii nyumba hakuna CCTV, kuko hivyo. Venye aliambia mama, mama akanifuata jikoni.
mm,
Hiyo time nilikuwa na pretend sasa sijui kupika hata chai, sijui kupika. Mama akakuja jikoni, akaanza kunigombanisha.
eh, eh.
Oh, hata kitu kidogo hujui kupika, kufanya nini? Nikajua kuna time nilikuwa nimeambiwa na msichana mwingine mwenye ameandikwa na hii familia, akaniambia hao watu wanapendanga kuona ukilia ndio wajue venye uko. So akigombanisha usiwahi lia. Mimi nikamwambia naye machozi yangu ukiona imetoka unless mtu mwenye amekufa. Mi hao hata nifanye na makelele zao ati ni nini nilie. Kaniambia ni sawa. Mama venye aliteta akateta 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 akakaa kwa kiti sasa. Angojea aone nikilia. Sikulia. Katoka. Kakuja nikakaa kwanza sitting room sasa. Mzae amekaa hapo na mimi sasa nikakaa hapo. Kaambia mzae sasa fanyeni hivi, mnipee pasipoti yangu, mnipee vitu zangu, mi niende. Huku sikai, nimechoka. Na hata msinilipie ticket, msinipee chochote.
Hiyo ni
Eh,
Nipeni tu pasipoti yangu mimi niishie.
cabinet.
hiyo picha mbona ikuji
Sasa na unajua profile yangu kwa WhatsApp
Eh, hiyo ni cabinet tu
Katish?
nimeweka
peke yake.
Mbona hiyo picha ikuji kwa kichwa yangu vizuri sana?
mwanajeshi, picha ya mwanajeshi ndio nimeweka kwa profile
Ndio iko hapo juu.
Amona anasema network yake ndio mbaya.
yangu ya WhatsApp. Sasa nikaona wameitana,
Katish, Katish, ngoja, sitaki uende sana.
ni mbaya.
Watu wanasemanga like mamu nyamaza uongee. Ngoja sasa, wewe uko hapa jikoni umejamjam, umeenda umepata Waititu pale, umekaa. Sasa unataka kukua Waiguru?
Waiguru.
Like unataka hebu hiyo picha ndio napiga sasa, vile umeingia umekaa pale, Jadong ako hapo na we umekaa sasa, unaomba passport.
Eh, sasa nawaambia wanipee passport yangu mi niishie, nirudi kwa ex wangu boss, huko ndio naweza fanya kazi.
Mm.
Sasa Waiguru ndio aliita, Waititu ndio aliita Waiguru sasa, na akaita msichana wake.
Mm. Mm.
Waititu akawauliza shida iko wapi? Shida iko wapi na fulani na fulani anafanya kazi zake vizuri.
Guys, si watu wa tap tap screen tafadhali. Mtaangushwa nyinyi wote.
Tap screen, tap screen.
Watu wanasikiza story na wa tap tap screen. Waambie wa tap tap screen kwanza.
Hebu tap screen, tap tap. Yeah.
Unaona hata nimeshindwa kuongea. Watu wa tap screen wamekaa wanasikiza story ya wa tap screen.
Tap screen ikiendelea kusoma.
Sasa
Katishi, kwanza hiyo story yako inapamba, sitaki uendelee sana, watu hawaja tap screen. Wacha wafike hata 15K nikisoma comments. Madam Boss anasema hata mimi wananifanyanga hivyo, hata mimi nawafanyanga hivyo, nataka wakae wote pamoja.
Watu wa tap tap screen.
Unasikia Zawadi anasema sawa, mshene ni tamu. Mshene ikiwa tamu watu wana tap screen by the way. Katisha ataanzia hapo ikifika 15K tunataka hiyo mshene by the way.
Watu wa tap screen.
Na hata na imagine sasa like na niambie watu ukiitwa shagala, unajua by the way shagala ni slave. Sio ati si hata maid. By the way watu wanafikirianga hivyo. Shagala, kadama ni maid, yani ni slave.
ndio maana sipendi, ndio maana sipendi hiyo jina na sijaipenda.
Sio ati ni maid. By the way kuna watu hawaelewi. Watu hawaelewi hilo jina. Watu wengine hata kama wanakataa inamaanisha kuwa wewe ni slave, umekubali kukuwa slave. Hiyo ndio inamaanisha sio maid. Sio maid. Watu wajuange hivyo by the way. Hata Katishi kama alikuwa anakataa anakataa ya ukweli.
Kuna mwingine nimeona akisema akiitwa Shagala anachemuka. Sijui kama unachemuka kama maji ama maziwa, lakini nimeona unachemka. Hiyo ni matusi.
Hizo jina ubo. Si hao watu like mamu wanakujua jina. Mbona wakuite hiyo jina?
Wengine hata wanakubadilishia. Mimi nilikuwa naitwa Melna, nikaingia hivyo wakasema Debra ni ngumu, nikapewa Melna. Wanakubadilishia jina, hata huwezi jua inamaanisha nini. Mimi nilikuwa naitwa Melna.
Hata heri ubadilishiwe jina kuliko kuitwa hiyo jina.
Yeah, by the way, Shagala ni slave. Hiyo hiyo wanakuambia tu direct na inawauma. Naona watu wanataka kuingia 15. Hiyo mshene ilikuwa tamu.
Eh?
Haya basi, Katishi, tuambie sasa, Jadongo amewaita kwa nini?
Watapu, watapu.
Sasa Waititu alituita
Susu. Sunan, hi.
Mm.
tukakaa hapo sasa, akaniuliza shida iko wapi, nikamwambia mi unajua sipendi kelele, na kama mnataka niwafanyie kazi yangu vizuri, mnipe tu amani, nitafanya kazi yenu vizuri. Msichana akatoka huko akishout. Huyo msichana by the way anakanga like ni kaka narukangwa na wazimu, ni kaka navutanga bangi akiingia kwa room yake. So kaliteremka tu chini, kakuja kakishout hiyo jina sasa, Shangara, Shagala, Shagala, Shagala. Sasa sielewi ni nini anasema. Nikamwambia come on, nyamaza, hiyo jina niite jina yangu na nitasikiza chenye unataka. He, wakaona hapa huyu si wale tunajua, amekataa hii jina. Sasa ndio akaambiwa na mamake muite jina yake. Hata mimi sijamjua mamake by the way hajai niite hiyo jina. Sasa ndio akaniita jina yangu sasa yenyewe wanafaa kuniita huko. Sasa ndio wakaambiwa wakae chini na Waititu. Wakakaa chini. Kukaa chini wakaita msichana wao mkubwa. Wakaulizwa, mshaipata huyu msichana kama amelala kwa room kama kuna manguo zimejaa. Wacha saa hizi zimejazana kwa kiti by the way. Saa hizi zimejaa hapa kwa kiti. Nikamuuliza kuna kitu kuna but zimejaa ndio zile.
Umeshakuwa mwenyeji sasa.
Kuna siku nguo zishaijaa hapa? No. Kuna siku mshaipata kitu chafu ama jikoni ni kuchafu ama mshainiambia kitu nikakosa?
Mm.
No. Mbona wewe tunakosana? Hmm? Tunakosania nini? Kakuja.
Mm.
Ikawa kuna ring ilikuwa imepotea. Ndio sasa akasema kuna ring yangu ilikuwa imepotea na ninashuku fulani ndio ako nayo.
Watu watap
Nikamwambia oh, ring. Mimi sijai kuja na kitu inaitwa ring na sijai kuja na necklace. Nataka twende kwa room yangu tutuanishe kila kitu. Ukiipata I'm ready to pay.
Sauti imepotea. Watu wa screen.
Nanisikia?
Hebu nikuweke screen ndogo tuone kama utasikika. Una hang. Katishi una hang. Okay.
Acha nione network.
Ongea sasa. Watu wa mute. Haya, ongea.
Unanipata?
Kama hii network yetu iko aje? Ni yangu ama ni nini? Ni net yako Debra. Tunamsikia. Okay. Endelea. Wanasema wanakusikia.
Sasa
Watu weko na makelele.
ndio unanipata Debora?
Shida.
No, no. Ay.
Watu wa mute.
Mimi unanipata?
Eh, nakusikia.
Watu wa mute, watu wa mute, tap the screen.
Nimechange wifi yangu, mnanipata?
Niweke moderator nikumutie watu. Niweke moderator nikumutie watu hapo.
Okay.
Kuna wengine wako na kelele tuwapati.
Okay, Amina. Katisha amesema amechange network. Aya, endelea sasa.
Sasa nilisema kuna ring imepotea, wakuja hapa kwa room, nikamwambia bagi yangu ni hii, kitanda ndio hii, turn everything upside down, na mkiipata nitalipa, mtakata mshahara yangu. Akakuja wakatoanisha, hakuna kitu hata walipata hata moja yao. Na ikawa before hiyo case nilikujanga nikafua nguo za huyu msichana, kulikuwa na pesa, kulikuwa na rial 7 rial.
خلاص. خلاص ما Hivyo.
Naam.
Mm.
Ameitwa. Hiyo story imeisha.
Ah, tutaendelea, wacha nikulete hapa Amuna. Yaani hiyo story vile ilikuwa ni tamu, na mimi unajua mshene huwa sipiti wangu. Hofu atakuja.
Hiyo story karas.
Amuna, tufungulie kukuja na yako watu
Sasa ni habari ya mwaka mpya.
salama. Hebu tap the screen guys. Amuna, fungua kamera hapa, tunataka mshene kwa wingi.
Network yangu ni mbaya yenye siwezi fungua kamera.
Yalialeta. Hai.
Ni mbaya itawaangusha kila mtu.
Kwani wewe jaribu tuangushe, bora tukuone.
Network yangu ni mbaya. Nataka kuniona.
Beauty wa marani weni wa tufungulie tukuone, alafu ndio uzime.
Kwani si unanijuanga na kuanga Gulf.
Sasa shida yako ukiwa Gulf, shida iko poa.
Hi guys. Sasa
Amuna, kwani shida iko wapi ukiwa Gulf? Lakini wewe unatupimanga sana. Amerudi,
nawapima nini? Asharudi, mrudisha hapo.
amerudi. Ngoja ngoja ngoja, hiyo story yake haijaisha sasa, tunaingoja.
Malizia story yako.
Kwani kumeenda aje?
Ah, nilikuwa
Mm.
naenda kupewa zawadi,
Ah, hiyo ni zawadi gani?
tafungua niwaonyeshe.
Ah,
Nitawaonyesha tu saa hii, tuta unpack niwaonyeshe.
ah,
Sasa
ah.
ilikuwa nimeosha nguo na kulikuwa na pesa, na hizo pesa nikazipeanga mama. So mama inside her heart anajua kabisa huyu msichana hawezi chukua kitu, lakini msichana wake nikaa anataka kuniekelea hizo maneno. Wakakuja wakachunguza, hakuna hata kitu moja, hata hakuna. Tukaendanga tukarudi tena. Kurudi mama akaambia msichana, kama unaona huwezi kaa na huyu msichana mwingine mwenye nimeleta, wewe ondoka kwa nyumba yangu. Sikuongea, nikatoka kwa hiyo kikao yao, nikaenda jikoni, nikachukua maziwa kwanza saa hiyo na hasira zote, nikakunywa maziwa. Akakuja akanipata hapo nikikunywa maziwa. Akachukua ile maziwa akaimwanga chini. Nikarudi hapa kwa room, nikakuja sasa ni pack. Ndio niwaonyeshe kila mtu ako na rights za kufanya kitu yenye iko na maana, si venye mnataka kumbeba.
Wewe ngoja kwanza.
Kakujanga nikapack vitu zangu
Sasa amemwaga maziwa, kwani ulikuwa umeweka mkono kwa mfuko kabla hujaenda kupaki manguo ama alikunyang'anya maziwa?
na sikushughulika. Debora, mimi nakuwaga na hasira ingine juu ningengonga huyo msichana ingekuwa kesi mbaya. Ni msichana wa mama, msichana wa Ingoro hapa, si mfanyikazi. Unaona?
Mm.
Sasa nikaona hasira yangu ni nikuje kwa room, mimi sijui kulia saa hiyo, ni nikuje kwa room, ni pack vitu zangu na niende. Saa hiyo uko na 3 months na mtu anakufanyia vituko. Nikakuja sasa nikapack.
Nikaambia mzae juu mzae ndiye anakuanga na nini zangu, nikamwambia nipe pipi yangu, nipe chenye ni changu, nimeenda. Na wakafikiria ni mchezo, nikaenda kusimama kwa gate. Nikauliza mtanipeleka airport ama nisimame hapa ningojee nini taxi? Ikabidi sasa waite anti yao. Kuna anti yao tunaelewananga sana, tunaongeanga vizuri na yeye. Akakuja akaniongelesha, akaniambia kama kazi hapo huwezi, mimi nitakuandika, utaenda usaini contract ingine, kuje ukae kwangu, ufanye kazi kwangu. Kamwambia hapana, mimi nirudishwe kwetu Kenya. Si ati Kenya hatuna kazi, si ati hatuna, but munirudishe. Msichana alishikwa na mawazimu gani, akateremka chini, akakuja sasa kupiga magoti, aniombe msamaha.
Mm.
Kaniambia pole, sitaikosea tena.
Mm.
Akaanza story mingi, nikamwambia okay, promise, promise. Ukikosea tufanye nini? Fanya chenye unataka. Na tukamaliza.
Kwa hivyo nilikuwa sawa nikisema ulikuwa unataka kuwa Waiguru.
Sa, ni si kukua wengine ni sasa lazima ikuingie ndio ufunze hawa wadu adabu.
Spirit ya Waiguru ilikuwa imekuingia.
Juu kama singefanya hivyo hawa wasichana wote wangenikalia. Juu walikuwa wamekuja na moto ingine mpaka kijana. Walikuwa wamekuja na moto ingine like nikaa yani wanaona ghosts. Wakikuona nikaa wanaona ghosts. Mama ni mzuri, uzuri wake anakupigianga makelele, zinaisha, kesho yake mko sawa. Ananga maneno. Mzee ananga maneno. Lakini wasichana,
Ndio walikuwa nakupea pressure.
acha tu. Hawa wasichana wa karibu, karibu niende wazimu mama. Yaani unaletewa nguo upige pasi mara nne. Ushapiga pasi, unaambiwa haijapigwa vizuri, piga tena, piga tena. Siku moja hiyo wakati wa nini wa not Ramadhani, hii ingine inaitangwa nini?
Idi, Idi.
Eid.
Mm.
Wakakuja na manguo mpaka makazini zake, huyo msichana akawaleta wote hapa niwapigie nguo pasi.
Madam Boss anasema kumbe kwa kila familia kuna sumbua mmoja ama wawili.
Niliwauliza tu swali moja.
Si unasikia au walikuwa wawili sasa ndio walikuwa wanasumbua Katish.
Eh. Sasa kukawa huyu mama akakuja hapa wote wamesimama hapa kwa mlango, kila mtu ameshika nguo yake mpaka makazini wake, ati niwapigie nguo pasi. Nikauliza, nani ananilipa mshahara by the way nyinyi wote? Nani ananilipa? Kama unanilipa mshahara, weka nguo yako hapa nitapiga pasi na muende kwenye mnaenda. Hizo nguo zilikaa hapa, wakangojea, wakapigia mama simu juu hakuwa karibu, wakamwambia fulani apigi nguo zetu pasi.
Mm.
Akamuuliza nguo zenu na kina nani? Akamuuliza kwani kwao hakuna maid? Na kwa imagine kuna maid,
Mm.
lakini msichana ameleta tu watu, mimi nipige pasi.
Hiyo ni madharau.
Niliziacha hapa nikaenda jikoni kwanza kupikia mzae chai, na nikajipea shughuli. Saa hiyo msichana kwanza ndiye alinunulia birthday cake. Saa hii tuko hivi, tuko marafiki.
Usituambie tena. Kuna mtu anauliza please nisaidieni, nitatumia nini cramps zinanimaliza hakuna panado huku. Chemsha cloves, mi naona uchemsha cloves uweke ndimu na tangawizi utakuwa sawa na maji
Maji moto,
Ama cinnamon,
moto.
hata maji moto, maji moto na chumvi itaosha,
achukue cinnamon.
Umesikia? So at least unajua mimi nimepatia Katish chance ya aongee kwa sababu ninajua kuna watu wanapitia watoto wanawapea pressure. Unajua hao watoto kitu ya kwanza wako lazy, they can't do. Sasa mzazi wake anaweza kuwa saidi yako lakini ako helpless.
Hawezi jifanyia kitu.
itawachemsha.
Unaona? So ni wewe pia usimame imara, udili na hao watoto.
Mm. Mm.
Juu kama wameshinda wazazi wao, like kama unaona kama mama yake alikuwa anamwambia ikiwa hutaki huyu msichana, wewe ndio utatoka, meaning alikuwa ameshafukuza maid mwingine.
Sio wewe wa kwanza.
Kulikuwa na mwingine hapa, kulikuwa na mwingine hapa hawakuwa wanaelewana.
Unaona?
Sasa walikuwa wanataka mama kama mwingine nilisikia alikuwa hapa wamtumie venye wanataka. So wanatakanga mtu kama huyo wamtumie venye anataka. Sasa aliona huyu si yule.
Ndio hivyo sasa. So ni kujisimamia na kujiongea.
Mpaka sasa mzae alikuwa anamwambia tu vizuri, unaweza toka. Unajua sasa huyo msichana ni lawyer mwenyewe, sasa huyo mwenye nakwambia. Sasa ni lawyer, lakini sasa anajibebanga nikaa anajua sana, lakini mimi nilimuonyesha adabu. Saa hii tuko hivi marafiki
Mimi ni marafiki. Haya basi tuonyeshe zawadi yako ndio tupee mtu mwingine next.
sana, ndio nataka
Tuonyeshe zawadi yako tu. Wengine tuko hapa. Tumefungua macho mbaya sana.
kufungua nione ni nini nimeletewa.
Watu wa tap screen. Mimi hata ninangojelea unafikiria ni yangu. Huku Misri ni kutafu. Kuna mtu anasema hivyo.
Wa tap screen ndio waonyeshwe.
Tap screen by the way, naona mpaka hata ni kadi mpaka hiyo ni ya Christmas ama kunaenda aje?
Ni tough ama ni kitabu?
Ni ya New Year, ni ya baya.
Hata sijui ni ya nini.
We. Hawajakwambia ni ya gani?
Pima nguo, pima nguo tuone.
But ni supu.
Pima nguo.
Hajaniambia. Nimepewa na mama na
Ni ya
Imagine
ameenda, sijui ameenda wapi.
Ramadhani. Pima nguo
iko inaonyesha pesa ngapi?
na si upime.
Haijaandikwa,
Ah.
hakuna kitu imeandikwa.
Basi inakaa ni supu. Kuna huyo Bella anasema na vile tunatamani kuja huko. Unaenda you just follow simple instructions. Ukifollow simple instructions unamaliza shughuli yako na unarudi. Sasa alikuwa amekuambia, alikuwa amekuahidi ama ni vile tu amekuita na kukupatia?
Mwambie asikuja hapa. Ah,
Mi sasa sijui, unajua kulikuwa na birthday yangu juzi na mama hakuwa. Wasichana ndio walikuwa, tukafanya birthday na wao.
Ah.
Sasa it's like hii ndio mama ameleta. Hebu nione, naona message imetumwa hapa.
So kwa hivyo hiyo ni ya Christmas, ya birthday.
Nione kaa ni yeye. Most times mama akuambiangi kitu, anatumanga messenger na
Kuna mtu anasema ati mimi kuna kaboy kasema mimi na kadem ka. Eh.
vaa nguo mama. Ah, ah, sivai.
Kuna mwingine anasema alipiga kengine ka teke. Mimi naweza kuambia tu wale wa hasira mpunguze.
Nani ya Oman?
Deal na wale wakubwa.
Rosemary. Ah, wacha nijibu huyu mwenye anauliza mwenye ako Oman. Mimi niko Oman by the way, wenye hawajui.
Uko Oman.
Eh.
Ah.
Acha niwavalie muone venye iko juu.
Msichune watoto, msing'oe watoto. Tunangoja. Tunangoja. Vaa tuone.
Acha niwavalie.
Hata na insist upime.
Sijui sasa amejua aje ni size ama ni oversize, I don't know.
Hiyo ni freestyle tu ya kila mtu. Watu wako Misri. By the way, watu wa Omani nimeona mko na umoja sana, mbarikiwe. Mimi hata nimewaheshimu. Tunangoja, kwani unatoa hiyo ya juu? Vaa tu kutoka juu. Hai, watu wamejipanga.
Inatoa tu ndio.
Umevaa nguo ngapi sasa? Ile ya
Ah ah.
Hii ni to ni nini ni top.
currency ya Omani ni gani? Watu wa Omani currency yenu ni gani? Nimepewa duvet mpya zile zao wanaitwa habibi na home April. Sasa utapewa duvet kama uko na space ya kubeba. Duvet itajaza bag na ukose kama uko na mizigo ingine. Na kweli ni supuu. Hiyo sasa ni dinner dress. Wow, hata sio abaya. Imagine ni dress ingine hapo supu sana. Wow. Sasa hiyo unakaa malaika. You can fly far away. You, ni smart, imagine ni supu.
Sasa ndio hiyo.
Unaona? Sasa hiyo utavaa ukikuja home.
Ui, hapana, ziko mingi, nimepewa mingi, hata sijui itazipeleka wapi, zimejaa hapa.
Tutakungoja airport tuchukue.
Eh, mningoje niwagawie, lakini zingine zinakaa vibaya, ukivaa unakaa shosho.
Kuna mtu amesema umekaa, mwingine amesema unakaa kama Emikosigei hapo sasa vile umevaa hiyo. Wewe umefika. Kuna mtu anasema tugeuke 18, ugeuke 360, sio imefunika kila mahali. Yeye anakaa. Ah, anyway, tumeshukuru sana Katish.
Okay, welcome.
Enyewe uko smart. Uko smart sana.
Thank you. Thank you.
Wacha kuna huyu beauty wa mara nilimwona hapa hivi. Acha ni akuja hapa atuemee kitu. Anyway, niko karibu kumaliza show, naenda sokoni mimi. Wale watu wa kutaka kufanyiwa shopping ya watoto ya shule, nini viatu, shopping vitabu nini nini, mniambie na mnunue mchele niwatumanishie pamoja. Kuna mtu anasema it's D Debra nipandishe, niko na mshene. Chai mshene siachi nyuma. Beauty wa Mara nifungua kamera. Ako wapi huyu Beauty wa Mara?
We, niko hapa, niko kazi bado saseni.
Ah, kwa kumbe ni Beauty wenyewe. Wacha nisonge nyuma.
Ndio.
Karibu kwa show, tupe mshene baba.
Mko aje?
Uko poa.
Mko aje? Aki mimi sina moshene juu kwenye niko.
Uko poa. Ah,
Okay, mi venye niliingianga huku
ah,
mara ya kwanza, venye niliingianga hapa hivi, walinikalishanga chini.
ah,
Venye walinikalisha chini, mimi wakaniuliza ile kitu yenye napenda na ile kitu yenye sipendangi kufanyiwa. Unajua mimi kitu yenye niliwaambia, nilipata nyumba yenye wasichana ni watatu, na ka kijana ka miaka 7.
ah. Mm,
Na nini, kuna wa nyumba kubwa wawili, kijana na msichana.
mm.
We, lakini msichana wa hii nyumba, msichana mkubwa, akawa anavutanga hizi nini zake.
Kisha.
So wakati wenye walinikalishanga nikiwa mgeni, mimi niliwaambia kitu yenye sitakangi ni kushautiwa.
Ah,
Juu na mimi nakuanga na temper yangu.
mm, mm,
Unaona? So tangu nikuje kwa hii nyumba, mimi nayo heshima zangu nilipewa, wapite side yao na mimi nipite side yangu. Mimi kazi yangu nafanya vizuri. Waiguru anakuanga ni bibi wa pili kwa hii nyumba, lakini wa kwanza ni kama alidivosiwa. So sasa venye nilikuja, huyu msichana mkubwa ndiye alianza tumadharau tudogo tudogo.
mm, mm,
Anaenda kwa rumu yake, anatoa nguo, akitoa hizo nguo zake, si kuna hizi basket za nguo chafu, akaanza anatoa hizo nguo anarusha chini.
mm, mm,
Sasa mimi nikasema si hii nyumba iko chini na juu. Saa hii sasa mi room yangu iko chini na wasichana. Sasa juu ni Waiguru na kijana wa nyumba kubwa.
mm, mm,
So wakati wenye mi nikafanya kazi nikafanya kazi nikafanya kazi, ilifika sasa huyu msichana mkubwa akaona aka kasichana ni kasofti. Si mimi sasa nikaendelea tu kufanya kazi, alafu ule msichana ninaenda kwa room yake ananiambia anataka nifanye usafi kwa room yake, lakini nisiguze kitu yoyote, eti ni vacuum tu, unaona.
mm.
Ikafika nafanya tu venye anataka, nafanya venye anataka. Ikafika sasa anarusha zile manguo chini na basket ya manguo imefanya nini, iko hapo.
Uko hapo.
Nikakuja nikaambia mama yake kuna basket yenye naekanga ya nguo hapa, mbona asingishange hizo nguo zake hapo juu si mtoto, ni mtu mkubwa. Maka akaniambia ah, achana na yeye, huyo ni mwenda wazimu, nitamuongelesha. Msichana akakuja, nikaanza kuosha, naosha vyombo, nikiosha vyombo nazipanga mahali zinamwaga hiyo maji, ndio naziweka kwa hizo nini, Kwa uto tunini twa kupanga vyombo ndani.
Mm,
Msichana anakuja anatoa glass moja moja.
Cabinet.
Yeah. Msichana anakuja anatoa glass moja moja akinionyesha hizi ni nini. Unaona ile maji sasa ikikauka kama si kupanguza hiyo glass vizuri. Nakuja nazitoanisha na niambia rudia kuosha. Nilisimama nikamwambia, wewe mama, unaona venye niko hivi, mi haunilipi. Kitu ya kwanza haunilipi na hujaniajiri kwa hii nyumba. Mtu mwenye ananilipa kwa hii nyumba, mi mtu bosi wangu mwenye ameandikwa kwa contract yangu ni baba yako. Unaona huyu babako ndiye amefanya nini? Ndiye ananilipa, ndiye anafaa kuniambia wakati wenye niko na makosa ama mamako. Sasa venye waliona niko strict hivyo, siku ingine hapo nilikuwa nafanya kazi, huu Waiguru wangu alikuja akanionyesha eti mpaka utu tu bulb hizi nini bulb holder zenye zinakuanga, kuna zile kubwa zenye zimekava hapo ni tu mabati hivi. Nikaambiwa nianze kufanya nini? Nianze kutupanguza huko. Sisi nikamwambia, alafu akakuja akanionyesha kuna hizi nini pipe zingine bado zinashikanga kwa choo hii nini za hot shower. Nikapata hizo nini pipe zenye zimepita huko hazina ile nini za plastic zenye wanapitishanga juu. Naona hiyo kitu ukishika kama unaipanguza hiyo vumbi unaweza pigwa shock. Nikamwambia hii sitafanya.
Ni risky.
Nikamwambia ni riski, siwezi nikafanya. Kaniambia na si ni kazi ulikuja, ni kazi ulikuja kufanya. Najua mimi niliteremka hapa kwa rumu yangu nikachukua bagi yangu nikaweka kwa mgongo nikapanda juu.
Mm.
Nikamwambia juu sijui kufanya kazi na hii kazi yenye mnataka kunipatia ni riski, nirudishe wapi? Nirudishe kwa ofisi.
Okay.
Unaona hiyo siku ndio walinini waliitwa na huyo mbaba.
Mm.
Mbaba ni mguka. Unajua hawa wamama wa pili venye hawa wenye wanaolewa mabibi wa pili venye wanajipenda penda. Sasa ule mbaba aliwaita akawaambia akakuja akanini akakuja ule mbaba akawaita kwa meza akawakalisha akawaambia huyu nilimleta awasaidie kazi, si eti ni slave kwa hii nyumba, mtamtreat kama mmoja wenyu kwa hii nyumba, kama familia.
Na side chick ni hivyo, hiyo mahali.
Na hiyo siku watu maneno ilibadilika kwa hii nyumba. Mimi kama ni kukula tunakula pamoja. Mimi kama ni shopping nafanyiwa shopping yangu, hata kama nikose kitu haje, mshahara wangu inaingia, hata kama ni leo, ile kitu yenye hauna unaambiwa sema kile kitu yenye hauna. Unaona? Mimi hapo ndio kwanzia hiyo siku Waiguru wananiogopa, wasichana wake wananiogopa. Mtu akikuja kwangu kama anataka nimsaidie, lazima atumie jina please ndio nifanye hiyo kitu yenye anataka. So wamezoea ile kitu wakikuja wanapata unaosha vyombo, wanakuambia acha hiyo, kuja unifanyie hii. Wakipata kama unaosha nyumba wanakwambia acha hiyo, kuja hii. Niliwaambia siwezi fanya, mnangojea kama unataka nikufanyie kitu unangojea nimalize hii ndio niingie hii. Mimi kuanzia hiyo siku kwa hii nyumba ni heshima. Nifanye kazi yangu, nipite kwa laini yangu na wao wapite kwa laini ya mimi, hatukutanangi na wao. Kila mtu ni hivyo. Waiguru ndiye alienda akasema uniform na kubaia hizo uniform.
Na
Na
uniform yako iko wapi? Umevaa uniform sasa? Hiyo ni uniform.
mimi sijavaa uniform, sivaangi kwa nyumba, sivaangi uniform. Uniform niko nazo type tatu. Hizi type tatu zenye niko nazo niliambiwa navaa tukitoka, navaa tukitoka nje, nikitoka nje ama wakati wenye wageni wako kwa hii nyumba.
Unavaa uniform ukienda wapi? Mm.
Na hata hiyo kutoka nje, tukitoka nje sivaangi, si kila mahali navaanga hiyo uniform.
Mm.
Ikiwa ni kwa wale watu tunaenda maybe kwa familia wako wengi, ndio naambiwa nivae hiyo uniform. Tangu nikuje hapa nimemaliza, naelekea kumaliza nikifika hii January 28 nafikisha mwaka. So nimemaliza hiyo uniform, hizo uniform zenye nilibaiwa nimevaa sijui ni mara tatu na ziko tu hapa mpya.
Na hiyo nini?
Sasa kuanzia hiyo siku mimi
Hiyo matuta yako unatembeanga nayo ama unawekanga kitambaa? Hiyo matuta yako.
si mimi niko tu hivi, mimi niko hivi, hata sijaambiwa nifunike, sijai ambiwa nifanye anything.
Ile ya ng'aa. Unasikia nakuambia kama hiyo ni ile matuta ya
Niko na nini, kuna nini zenye kuna tukofia twingine hapa niliitisha ya
Anasema mtu anasema wewe ulipata good boss.
Kuna tule tukofia twenye niliitishanga.
Oh.
Nilipata nini?
Ulipata boss mzuri.
Sasa mimi nilijiitishia hiyo ya kufunika. Nilijiitishia hizo vitu za kufunika kichwa, lakini si eti waliniambia eti nifunikange. Hapana. Mimi hata nikitaka naweza toka nikiwa hivi, hata nje natokanga nikiwa hivi, ama na nini, natoa tu hizi matuta naichana, naleta kablada nashikisha hapa katikati na ninatoka. Mimi naye hakuna kitu ile yenye naweza sema eti kwa hii nyumba nateswa ama nafanya nini, hapana.
Kuna mtu anasema Beauty uko sawa.
Juu ile chakula yenye wanakula
Hapa sitatoka room yangu nifike kitchen kama sijafunika nywele.
juu
So unaona watu wengine wanasema wewe uko sawa.
kitu yenye siwezi nikatoka, kitu yenye siwezi nikatoka nayo kwa hapa kwa room yangu hata kwenda hapa nje na kwanga kuna shot ya nini ya ball. Kama ukiangalia profile yangu kuna nini yenye nimeweka. Hiyo siwezi nikatembea juu, bahati mbaya huyo mbaba anaweza toka juu akiteremka, although hakujangi huku chini sana. Sasa unapatanga sivangi hiyo short, ama kama nikivaa maybe nikienda kwa bathroom naweza enda nifanye nini, nifunge hata towel ndio nitoke, lakini siwezi nikatoke eti nikiwa tu hivyo. Lakini kwa hii nyumba mimi niko free.
Heshima, si ndio?
Yeah.
Advice yule mtu mwenye anataka kukuja Gulf.
Na watu
Patia mtu advice mwenye anataka kukuja Gulf, mwenye anakuona sahi.
okay, mwenye anakuja, okay, mwenye anakuja huku, mimi kitu yenye naweza ambia mtu mwenye anakuja huku, ukikuja, kitu ya kwanza set on your mind, unakuja kazi. Na kwa wenyewe hapa kwenye unakuja, hawa watu si wazuri wote, si wazuri wote. Alafu kitu ya pili, ukiwa kwa wenyewe kuna rights twingine twenye unafaa kufanya nini, kuna rights zenye uko nazo kama wewe zile za kuzimamia, lakini ukiwa kwa wenyewe maagizo nayo lazima utafanya nini, utafuata.
Utafuata.
Lakini kuna ile maagizo ingine yenye pia unaona hii nayo nikifuata hii nayo ni kunikalia, wanataka wafanye nini, wanikalie.
Yes.
Lakini hawa watu kitu yenye nimekuja kujua kama hawa wamama ndio tunaita Waiguru hawa. Hawa Waiguru wanataka mtu mwenye ako na kichwa ngumu. Lakini si eti kichwa ngumu eti usifanye kazi, eti ukiambiwa hii unafanya hii, hapana. Kichwa ngumu ni ile ukikuja hapa ukiambiwa ile kitu anakuambia maybe ile kitu yenye unataka na yeye hataki ufanye, unaachana nayo, unaona? Lakini ile kitu yenye uko na right, uko sure hii kitu hata nikikataa hii uko sure hata nikikataa, hata nikipiga simu kwenda kwa ofisi najua nitasaidika. Hapa kitu yenye mtu anakuja huko si kurahisi, huko si kurahisi.
Yeah.
Najua watu wa Kenya hawanini, hawaelewangi, hawajuangi zile vitu zenye tunawapitia, yani tunapitia hapa hivi. Mwenye anakuja hapa, jua kitu yenye imekuleta hapa, uko na watoto wenye unaangalia kama ni watoto ama ni wazazi wako, umekuja whatever, ile kitu yenye umekuja kunini, ile kitu yenye imekuleta hapa, fanya. Na hao watu, wewe pita side yako, wewe fanya kazi yako. Ukifika kwa hiyo nyumba, usiende kujionyesha eti unajua sana. Sometimes vitu zingine hata kama unajua, jifanye zuzu. Unaona? Hamwezi kuja kutana na nini? Hamwezi kuja kutana na huyu Waiguru. Mimi hata wangu hivi, hata tangu niingie kwa hii nyumba, kusema tu kweli mbele ya Mungu, mimi sijawahi ona akinipigia hata kelele, akipanua hata mdomo aniambie eti Sara iko hivi. Hapana. Na hapa au wengine wenye wanasema eti sijui wanaitwanga Shagara. Mimi kwa hii nyumba hata sijaisikia jina Shagara inaitwa wapi. Mimi naisikianga tu kwa story, naipatanga kwa story. Mimi jina yenye naitwa Sara, Sara, Sara. Hiyo ndio jina yenye naitwa kwa hii nyumba. Lakini hapa mtu mwenye anakuja hapa
Huoni Sara inakaribia, huoni Sara inakaribia Shagala, so hakuna haja ya kujirudia.
haina shida, lakini as long as hiyo kitu hawaniiti hiyo kitu itoke eti Shagara, unaona? Mimi wananiita jina yangu Sara, unaona? Hiyo siwezi nikafanya nini, siwezi nikakasirika. Lakini kitu yenye nawaambia wale mademu wote wa mama wote wenye wako hapa hivi, jitie nguvu hapa. Wakati wenye ulikuja hapa hivi, utafutie familia yako, jitie nguvu, na Mungu na yeye mwenye ako juu pia anaangalia kila mmoja wao. Either unapitia magumu, Either unapitia everything, ile kitu yoyote yenye unapitia, kitu yenye naweza waambia, mjitie nguvu, mtamaliza kila kitu itakuwa sawa.
Amina.
Hiyo ndio naweza waambia mimi.
Amina. So nataka kuongezea kitu moja. Vile Sara amesema, usijifanye kichwa ngumu kama we ni mlezi. Like wewe ni mzembe na unataka kuleta kichwa ngumu kitakuramba. Nimeona mtu amesema hapo, hebu mchunge watoto msiweke kwa mashini kama Filipino. Wacha nikuambie, saa zingine hata hiyo Filipino hakuweka wale watoto wako au watoto wanasumbua, mtu anaweza jiweka. Unajua kuna mashini zenye ziko automatic, mtoto tayari utampata ameingia. Kuna mtoto utakuwa unapika chips, ameingia, sio wewe umemchoma.
Yes.
Au watoto ni wako ama kabara kwa Kikisii tunaweza sema hivyo.
Naende bana naende abana bamwenyako kwa watoto na wenye wako kwa watoto.
So ukuwe tu
Kitu ya kwanza hawa watoto hawaguzwangi. No temeru hata no tweru naona mate jipanguze. Endelea kujipatia shughuli huko.
uendelee.
Hawa watoto abana bana begeirie tabia ngunde nchafu huwezi peleka mahali.
Yeah,
Eh? No ripoti ase ng'ina omotebi ng'a omwana onkoreire iga na iga na iga aezi nini tagocha gotebia ng'a pole gose agotebia ng'a ngokira aezi sikiza.
kabisa. Hawezi sikiza.
Bono egento ekenene aye onye kore ase abana egento ogokora, jaribu yaani omwana oyio nagokorire egento keria agokora, achana na mtoto wa Mwarabu kabisa. Tiga gwesoyia ase eshida igoro, achana kabisa.
Kiswahili tunaongea tu, ni vile tu tunasema watoto, yani like kuna jina ukisema na Kiswahili haiwezi leta, they don't care yani hata mimi imenikosa hiyo Kiswahili. Hao watoto yani sio wa kushikika. Saa zingine unaweza kuwa uko busy mahali upate ametangulia ndani ya machine.
Ya watoto ni sumbua.
Na wewe
Ya watoto ni sumbua.
that is what we are saying.
Na hata ukiangalia na hata mkikuja kufikiria vizuri, hii story ya huyo msichana mwenye ako sijui ni Kuwait sijui ni wapi. Mkikuja kufuata vizuri vizuri vizuri, kwani hiyo nini, hakuna CCTV yenye ilikuwa kwa hiyo nyumba? Okay, si nyumba zote zinakuanga na CCTV na hakuna, si nyumba zote zinakuanga.
Mpaka tuone footage. Hadi tuone footage. Nyumba nyingi za watoto zinakuanga.
Ndio hiyo nakwambia, hata huwezi ukajua eti mtoto alikufa kutoka mahali kwingine, mtoto akakuja akaingishwa hapo ndani, ndio isemekane wewe ndio umefanya nini, ndio umeua. Juu kitu yenye wanajua wakisha sema eti umeua huyo mtoto, obvious watakunini, watu wataitikia umeua mtoto. Mtu mwenye hata kama ukae chizi, we ni mama. Juu Wafilipino wengi hapa ni watu wenye wamezaa, si eti ni wasichana. Wengi wao si wasichana, ni watu wenye ni wamama wenye wamezaa, wanasikia uchungu ya mtoto. Huwezi niambia mtu mwenye uko na akili, hata kama umevuta bangi, unaweza chukua mtoto uweke uingishe kwa mashine eti i turn on. How?
Ni ngumu. Alafu kwa hiyo country ni ngumu.
Eh?
Mi kuna mwingine anasema yeye ni caregiver.
Eh? Na unajua vizuri sana hii kitu, na ukijua vizuri sana na ukijua vizuri sana huu mtoto nikifanya hivi, hii ni kitu yenye itaniingisha kwa shida, hii ni kifo. Huwezi fanya kitu kama hiyo na uko na familia yenye inakungojea mahali, haiwezekani.
Yeah, hiyo ni
Huyo msichana either walimzingishia ama maybe hata wako wanaelewana na boss wake, mtu mwenye ako na nini, maybe wamembebea hii akili mtoto, maybe alikufa kutoka from somewhere, ama walimfanyia mtoto venye walifanya, wakaleta, wanajua huyu msichana akifanya hivi hapa tutampata na wapi, tutampata na hapa juu yeye ndiye anashinda kwa nyumba, yeye ndiye anafanya hii. Hata huwezi ukanini, huwezi ukajua eti kama huyo mtoto si yeye aliua. Juu mimi siwezi, hata siwezi judge huyo msichana.
Kitu inaweza fanyika yenye huwezi elewa. So kuna mtu anasema hapa yeye ni caregiver na anafanya kazi za nyumba. Wacheni niwaambie that expect those jobs. Ni uchange to mind. So long as ulianza kufanya kazi ya caregiver na ukafanya usafi, uliwaonyesha wewe ni machine, you don't get tired. But sometimes it is good to speak for yourself. Like huyo msichana mwenye Rosette, Rosette si alikuwa anang'ang'ana na watoto na kazi yote, si aliletewa maid. Vile utabeba hao mabosi ndio watakubeba. Ukiwaonyesha mimi naweza shughulikia mgonjwa na nifanye kazi ya nyumba, hivyo ndio watakubeba. Lakini ukisema nishughulikie mgonjwa peke yake, itaeleweka.
Yes, na mtu ni peke yake, ni peke yake.
So usikuje kulia kusema
Na ule mgeni mwenye amekuja, ule mgeni mwenye amekuja kwa ile nyumba, kama unaona kazi ni mingi, kama unaona hiyo nyumba ni kubwa, nyumba ni kubwa, kufanya usafi hautamaliza, utaingishwa jikoni, utaingishwa maybe wako na mgonjwa kwa hiyo nyumba.
eh,
My dear friend, kitu yenye nakupatia advice, chagua kazi moja. Juu huwezi ukaingia jikoni, huwezi ukaingia ukanini uingie jikoni ufanye usafi kwa hiyo nyumba yote. Demo ukiwaonyesha eti uta handle hiyo nyumba, uhandle jikoni. Kama mimi kwenye niko sijui kupika, hata mwiko sijui kushika. Yeah?
Na niliwaambia sitaweza. Jikoni kitu yenye namkatianga ni nyanya. Juu nyanya ni blender everything. Salad na making na mkono. Lakini kutoka hapo hakuna kitu ingine nafanyanga. Vile utaonyesha hawa watu, vile unaonyesha hawa watu ukiingia hiyo nyumba the first time, hivyo ndio watakubeba. Ukiwa fala ni fala, utazifanya na wewe ndio utanini utaumia.
Huyu anasema ati agent alimwambia hivyo. Sio kila kitu agent anakuambia inakuanga serious. Agent sio yeye anafanya kazi, ni wewe.
Agent acha maneno ya agent achana nayo huko Kenya. Agent unajua saa hii jaribu kumpigia saa hii simu, wengi wao hawashikangi simu. Wengi wao hata ukiwa kwa shida hawashikangi simu yoyote. Eh? Agent, acha nikuulize hivi, kama hawa tumesign contract ya nyumba moja. Saa hii like mom, naweza bebwa kutoka kwa hii nyumba. Naweza bebwa kutoka kwa hii nyumba niende kufanya nibebwe eti nimebebwa mimi Sara nimebebeshwa kutoka kwa hii nyumba naambiwa nitakubeba nikupeleke kwa mamangu uende kufanya kazi huko. Mimi nimesaini nyumba ya ni contract ya nyumba moja.
Moja.
Nitaenda kufanya kazi huko ya kazi gani?
Ni moja.
Hmm?
Ninaona inaenda kufika 4. I need to do deliveries watu wangu. In case hujapata chance, utapata kesho. Beauty wa Marani Sara, tumefurahi sana. Rosette, Katish. Leo watu wameamua kukuja hapa. This is what we do every day by the way. Ukipata chance you can join our show. Nitakuwa kesho tena masaa kama saa 6 hivi nikipata chance, but Facebook tunafanyanga morning devotion kila siku saa 11 asubuhi. Ukipata chance you can join. Let's unite, tushikane mikono, tufunzane ndio ikuwe rahisi. At least nataka watu waelewe hii show ni kufunzana ni nini inafanyika kwa ground, hatuna kitu ingine apart from hiyo. So guys, nashukuru sana.
Yeah.
Kama unataka kufanyiwa shopping ya mtoto anaenda shule, saa zingine unaona maybe mi mwenye nikiwaambia wanunulie mtoto vitabu hawatanunua, you can reach out to me, itakusaidia kufanya shopping ya kuenda shule. Na pia nauza mchele ya Tanzania. Najua Christmas inaendelea, lakini kuna wenye watanunua ya shule. Watu wajifundishe kufanya shopping in bulk. Usiwe unatuma pesa nyumbani mara tatu kwa mwezi na unalipwa mara moja. Fanya shopping mara moja yenye inasukuma watu mwezi mzima. So if you need shopping, unahitaji mchele, unahitaji sukari, namba yangu iko kwa bio na unaweza kuja uniambie so that niweze kukufikishia mzigo nyumbani. So guys, thank you so much for tuning in. Nawapenda sana. By the way, nilikuwa nimewamiss na nimefurahia sana. Hii mshene inatujenga na tunasaidiana kimawazo. Thank you so much. See you in the next show. Bye.
Bye.
Okay.